Ni kwetu ya Advance TV.
Fupi mimi nimesha kuelewa na natumaini kwa mtu ambaye pia alikuwa anajiuliza labda tayari kashapata jibu ambalo lililojitosheleza. Kwa hiyo sawa, yote tisa, mimi naomba tuzungumzie kuhusu swala lako la mziki. Umetuambia kama umeachia ngoma yako ina kama siku mbili tatu nne, si ndio hivyo? Kwa hiyo lengo tu tuzungumzie mziki wako tangia ulipoanzia hadi hapa ulipo, na mimi naamini ni kwamba lengo tufike mbali, sio tuishie hapa tulipo, na siwezi nikajua au siwezi nikasema ya kwamba wewe umeridhika. Mimi naamini wewe bado unahitaji ufanye vitu vikubwa zaidi na zaidi, na umeniambia kwamba hauna management, upo kwamba ikihitajika labda ikipatikana management yoyote akajitokeza, mnakaa mezani mnafanya jambo zuri. Kwa hiyo mimi naamini wazi kwa hichi tulichokizungumza hapa, basi watu wengi kwa sababu wanakufuatilia, wanakupenda na pia unafanya kitu kizuri. Mimi nataka tuizungumzie ngoma yako mpya ambayo umeiachia. Lengo na madhumuni. Video umesema baada ya siku ngapi itakuwa iko hewani?
Yani hapo video bado, ila na mpango wa kuachia EP na ile nyimbo nayo itakuwepo katika EP yangu. EP yangu nitaachia na nyimbo nne.
Okay.
Na nyimbo nne EP yangu, kwa sababu hapa sasa hivi kuna vitu naviweka sawa, ila katika tunapiga hesabu katika wiki hizi hizi tunazozunguka, mimi bado ujue, bado muziki wangu bado naendelea kuuandaa. Sasa hivi Crefisa nadhani inafanya vizuri, naisikia sikia watu wanasupport, muziki unasapotiwa. Ina maana hapa kuna kitu kimoja kikubwa tu, naachia mzigo wa EP na ambao nitaandaa na uzinduzi wake. Kitoka EP naanza kufanya kila ngoma video, kila ngoma video, project ya video mimi ipo sawa.
Na okay.
Nimeweka sawa kila vitu vyangu nimeweka sawa. Ina maana hapa lazima nitangulize mzigo wa audio kwanza. Tengeneza audio zangu hizo, yaani sio nitengeneze, zipo nachukua tu mba bwana, wiki fulani mimi nina jambo langu. Poster watu wataziona, nitafunga mabana sehemu za watu wengi, watu wataona. Kwa mimi ninachotegemea sana nyinyi hapo mashabiki mnaonisikiliza, mziki wangu upo na nimeandaa mziki kweli. Yaani msimu huu tunamaliza vizuri. Tutegemee kwa vitu vizuri vinavyokuja, tutegemee sana.
Sana.
Na kampani yangu ambayo nilikuwa nayo sasa hivi kidogo naona imejitosheleza, naona nguvu ipo.
Na imejitosheleza,
Kidogo hata mimi mwenyewe msanii ninavyotulia, kweli hapa kuna kitu kinapata.
kuna kitu. E bana, sawa. Mimi nimefurahi binafsi kusikia hivyo kwa sababu mimi nakuamini kwa 100% niseme una kitu kikubwa sana. Kwa hiyo labda kwa mtu ambaye hakufuatilii kwa namna moja ama nyingine, ila kapenda interview namna ambavyo anavyojieleza na kazama katika social media, labda kaangalia baadhi ya vitu vyako akavielewa. Kwa mtu mwingine ambaye hajui, labda unatumia account kwa jina lipi, kuanzia tuanze na TikTok, tuje YouTube, tuje Instagram, Facebook, kote unatambulika kwa jina lipi?
Mimi Facebook Zungu Macha OG, Instagram natumia Zungu Macha Official, YouTube Zungu Macha, na mitandao mingine yote mimi ukisearch Zungu Macha tu inakuja.
Package yote
Ngoma zote, yani ngoma zote Zungu Macha. Mimi nipo mimi kama mimi Zungu Macha ni mmoja tu.
ni moja tu.
Wenyewe wananitaga Machame, Macha Machame.
E bana, bila shaka tulikuwa na Zungu Macha, ni msanii ambaye mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama alivyojieleza, zama YouTube hapo, andika Zungu Macha OG, TikTok, Instagram kote. Kwa hiyo kama bado haujasubscribe katika channel yake ya YouTube, endelea ku subscribe, endelea ku like na comment pia mfollow katika akaunti ya TikTok, mfollow pia katika akaunti yake ya Instagram na Facebook. Kwa hiyo mimi naamini yajayo yanafurahisha. Hichi ninachokiongea nina uhakika kwa 99.0%, namaanisha kwamba ni jamani, ni mtu ambaye ana vitu vingi sana. Kwa hiyo na wewe pia tajiri, bosi, kitambi, mkurugenzi, talent hapa kocha msingi, endelea kusupport mziki mzuri kutoka kwa Macha. Host wako anaitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy, nikiwa ndani ya Advance TV.
Iliachana naye. Najua unaongea sana kisa shemeji yenu kumesifu sana.